Na mafanikio hayo, kijiji chetu kina changamoto. Changamoto yetu ya kwanza ni ukosefu wa zahanati, na ukosefu wa zahanati umewasababisha hawa mama zetu wakiwa wanaenda Kemgesi, wakiwa wanaenda Masinki, kwa sababu ndio vijiji jirani. Hivi vijiji haviko kata ya Ling'wani. Wale wamama wakienda pale wananyanyapaliwa, wanatengwa kwa sababu sio wakazi wa eneo hilo. Kwa hiyo wanaanza kuhudumiwa wakazi wa Kemgesi, wakazi wa Ling'wani wanakuwa wa mwisho. Sasa hili, ndugu mgeni rasmi, kwa kweli ni changamoto kubwa sana. Sisi vijana, kama alivyosema mwenyekiti wa chama, sisi ni wasomi na particularly msoma risala, mimi ni daktari, na bahati nzuri nilibahatika kuwa mpaka mganga mkuu wa mkoa. Kwa kweli niliumia sana kuona mama zangu wanaenda Kemgesi wananyanyapaliwa, ikatupa changamoto namba moja ndani ya kijiji chetu. Lakini hata hivyo, watoto wale wadogo wanaotakiwa kupata chanjo wanakosa kupata zile chanjo kwa wakati, kwa sababu wamama hawa wanakuwa hawajapata elimu, lakini kwa sababu ya umbali wamama hawa hawawapeleki watoto wao kwa wakati, na mwisho wa siku watoto wanakosa kupata chanjo kwa wakati. Na
Hawa ambao mko hapa leo Ling'wani, na ninyi sasa jifunzeni kwa namna inavyotokana na Nyansaho. Najua watu mko hapa wasomi wengi, mnaweza kuandika malaitapu mazuri kuomba fedha. Najua pamoja na kazi ya serikali unayoifanya au ya kwako binafsi, unaandika maandiko, mnapata fedha za kusaidia jamii. Hivi hapa kila mmoja mkijiunga, wasomi wawili, watatu, wanne, wilaya nzima, kila mtu akaandika andiko lake kulingana andiko mradi, hivi mnadhani tutakuwa tuko wapi? Tutakuwa tuko mbali. Wakati umefika tuache ubinafsi, tuangalie jamii tunayoishi nayo. Hivi vitu tulivyo navyo, hivi tulivyo navyo ambavyo Mungu ametubariki tunavyo, kila mmoja anajua. Tukisema hivi, kila mmoja anajua moyoni mwake mimi nina nini. Lakini ona tunavyojenga majengo mazuri, mtu tunashindana, mtu ukiingia sebuleni mtu anasema naam, huyu mama, huyu mwanaume amejitahidi. Watu wanafurahi kwa namna ambavyo umejenga lile jengo la kwako tu la kuishi, na hata ukifa mbinguni huendi nalo, lakini fedha umewekeza pale. Lakini ungenunua madawati 500, ukanunua vitabu 1000 vya wanafunzi, ukajenga choo cha matundu 5 au 10, bado hizo ni vibaraka Mungu atakupa. Jamii ile itakuombea kwa Mungu bila wewe kujua, maana umejitoa, hujalazimishwa na mtu. Hata Nyansaho hajalazimishwa na mtu, amejitoa yeye mwenyewe.
Kwamba japo kwamba leo hayupo, lakini kwa uwakilishi ambao anakuwa ameufanya, sina mashaka nao kwamba huwa harudi nyuma. Cha msingi ni kwamba sisi tuweze kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi hizo ili tuweze kufikia lengo ambalo sisi tunahitaji kwamba tulifikie. Nilikuwa naongea na Mapinduzi pale usiku jana, ya kuuliza nikasema hivi hivi nyie pia mmejipanga? Lakini alinihakikisha kwamba mmejipanga vizuri. Kwa sababu ili utake maendeleo lazima wewe mwenyewe ujiletee maendeleo. Hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza kuwaleteeni maendeleo kama nyie hamjataka kuleta hayo maendeleo. Kwa hiyo lazima sisi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunaunga juhudi. Hawa wageni wanapokuwa wanakuja, wao wanakuja kufanya kama support, lakini sisi lazima tuweke foundation ambayo mtu akija anaona kweli hapa tunapasa kuweka kitu.
Wananchi wetu wa hiki kijiji wamekuwa na changamoto hii kwa kipindi kirefu, toka kuasisiwa kwa hiki kijiji mwaka 85 hadi hivi sasa hawana zahanati. Na zahanati hii ambayo sasa tunakwenda kuikamilisha iliasisiwa ujenzi wake mwaka 2014. Sasa tumeona imetosha, hiki kipolo kimepashwa, kimechacha na kimechachuka. Sasa kinakwenda kupikwa, kipakuliwe, kilike na wananchi.
Sisi kama vijana ambao tumefaidika na kijiji, ambao tumesomea hapa hapa kijijini, mimi ni miongoni mwa watu waliosomea kijijini hapa hapa, tumeona ni vema kutumia fedha zetu kidogo ambazo tunazo ili kurudisha kwenye jamii yetu ya Ling'wani. Kwa hiyo lengo kubwa ni kurudisha kwenye jamii yetu ya Ling'wani. Na ni waase ndugu zangu wengine, vijana wenzangu na vijana wengine ambao wa vijiji jirani, Watumie fursa hiyo kushiriki maendeleo ya kwao wanakotokea. Ni muhimu sana kushiriki maendeleo ya nyumbani kwenu ulikozaliwa au ulikotokea. Kwa hiyo sisi tumeanza kama Rig'wani Village na tunawaomba washiriki na sisi hapa kutuunga mkono, na wao pia watumie nafasi hiyo pia kuhamasishana ili kurudisha fadhila nyumbani kwao.
Itatusaidia kwa sababu huduma tunaipata sehemu ya karibu. Tutawashukuru hata ambao wametuchangia pia.
Hali ya afya kijijini ilikuwa ni mbaya sana, kwa sababu huduma hii tumetafuta kwa muda mrefu, ikawa kwa kweli haipatikani. Kwa sasa mwitikio ni umeitikia kutokana na janga hili muhimu. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu waendelee kuwa na mwitikio huu ili tuweze kufanikisha zahanati hii.